How are you beautiful viewers of Shims Media? Leo tuko kwenye harusi ya Presenter Kai na kama unavyotazama tuko sehemu fulani ambapo magari yameweza kufika na ni ile msukosuko ya hali ya kupotea hapa na pale, magari yanapotea, watu wanapotea, wamepotea njia kwenda kwa kina mke ambaye anatarajiwa kufanya harusi siku ya leo. Na sijui ni lipi ambalo linaenda kufuatia kwa sababu kuna mengi sana ambayo huenda hujaweza kuyapata na tutakuwa naweza kurushia moja kwa moja kutoka kwa wana Shims Media. Hello? Tumeshatoka hapo sawa media. Unajua mimi sijui huku kabisa. Tushatoka hapo. Tuko barabarani, uko wapi? Ushafika kwa harusi? Ni wapi? Kwa State House juu ya governor, alafu unaenda on your right. Acha tuone. Juu haya magari yamechanganyika, hawajui. Sawa nimekuona. Hiyo si harusi. Wewe unaita hapa kwa harusi. Uko na shida msichana. Guys, how are you doing? I hope you're fine. Sina ubaya wote, but I just want to show you something, and I want to show you a difference between a Luo wedding and a wedding from another tribe. As you can see, huu ni msafara wa magari ya kifahari ya harusi ya Presenter Kai. Na ikumbukwe some weeks ago, like I don't know, is it 3 days, 4 days ago, tumekuwa na harusi kubwa sana ambayo ilikuwa na trend hapa Kenya na kule katika taifa la Nigeria. So msafara unaanzia hapa kwenye ili gari la kwanza, the Probox. Acha ni kusongeshe uweze kuona. Unaanzia hapo. So ile gari ya kwanza ni ya cameraman, alafu ya pili ni ya kupeana direction, alafu haya magari mengine ambayo unayaona haya yote, acha tusonge karibu, labda tuzunguke uone ni kwamba harusi iko katika mpangilio na kila kitu kiko shwari. Haya ni magari ambayo yamepanga laini yanangojana ili msafara uweze kung'oa nanga kutoka sehemu hii kuelekea kule Mavueni ambako hafla nzima itakuwa inafanyika. So I want you to count the number of cars, I want you to count tuk-tuk and so on. So guys, I think from mpaka hapo kuna kitu umejifunza. The difference between harusi ya Wajaluo na harusi ya kabila zingine.